Swali hapa nimeliruka, samahani wajumbe. Swali la Mheshimiwa Gregory Massay.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali. Kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Mbulu Vijijini, naomba swali lao namba 22 lipate majibu.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji na Umwagiliaji, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Flatei Gregory Massay, mbunge wa Mbulu Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatekeleza programu ya maendeleo ya sekta ya maji katika halmashauri zote nchini. Utekelezaji wa programu hii unafanyika kwa awamu. Katika awamu ya kwanza, utekelezaji kwa halmashauri ya Mbulu vijiji vya Singu, Masieda, Al-Harsha, Dongobeshi, Mongahai, Tumati, Haydom na Moringa vilihusika. Hadi sasa miradi ya maji katika vijiji vya Singu na Masieda imekamilika na ujenzi unaendelea katika vijiji vilivyobaki. Serikali katika kuhakikisha inakamilisha miradi ya maji na kuanzisha mingine mipya, kiasi cha shilingi bilioni 2.09 zimetengwa kwa wilaya hiyo katika mwaka wa fedha 2017 na 18. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika awamu ya pili ya utekelezaji wa WSDP iliyoanza mwezi Julai 2016, halmashauri zote nchini ikiwemo ya Mbulu zimewasilisha mipango ya utekelezaji wa miradi kwa kipindi cha miaka mitano, kwa maana 2016 2017 hadi 2020 na 21, ambapo miradi mingi ya maji itatekelezwa kulingana na mpango huo. Vijiji vya halmashauri ya wilaya ya Mbulu vilivyopo katika mpango huo ni Maretadu, Labai, Didmadoi, Pantananati, Galbabi na Magang Juu na Katabela. Kwa kuanzia vijiji vya Maretadu, Labai na Galbabi vimepewa kipaumbele katika mwaka wa fedha 2017 na 18, ikiwa ni pamoja na vijiji vya Genda, Ngorati na Endahagichan. Vijiji vingine katika halmashauri ya wilaya ya Mbulu vitaendelea kutekelezwa kutegemeana na upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Flatei.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri na kutaja vizuri vijiji hivi, mwaka jana bajeti yetu ilikuwa bilioni 2.4 ikarudi, na sasa hizi umesema tumetengewa bilioni 2.09. Sasa tatizo lililoko pale ni kwamba wakandarasi wanaojenga miradi hiyo baadhi yao hawako site, ndio maana bajeti mwaka jana imerudi, na kadiri inavyoendelea hivi bajeti mwaka huu kuna wasiwasi wa kurudi. Je, utanisaidiaje kusukuma sasa bajeti hii iishe kwa kuwa wakandarasi wengi hawako site? Swali la pili, mradi wa Haydom mpaka sasa una tatizo la kuisha. Je, na pamoja na miradi hii ambayo umeitaja mwenyewe ya Harsha, Bashai, Kamtananati na mradi wa Mongai kuja Tumati, je, utanihakikishia vipi utakuja lini kule na uahidi wananchi wangu ili waweze kuona jinsi ambavyo wakandarasi wanaodanganya kutumaliza miradi na pesa za maendeleo kurudi?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza napenda nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge kwa namna ya kipekee anavyowapigania wananchi wake wa Mbulu. Lakini ieleweke kabisa Mheshimiwa Mwenyekiti, nia ya serikali ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maji, si maji tu, ni maji safi na yenye kutosheleza. Lakini imeonekana baadhi ya wakandarasi wamekuwa wakikwamisha jitihada za serikali. Labda niziagize tu halmashauri, kwa wakandarasi ambao wanakwamisha miradi ya halmashauri waondolewe mara moja kutokana na mujibu wa mikataba yao walioingia. Lakini lingine niwaombe sana wakurugenzi, wasiwape kazi wakandarasi kishemeji shemeji au kiujomba ujomba. Wananchi wanapata tabu, serikali inatoa fedha, lakini kikubwa naomba wale wakandarasi wanaokwamisha miradi waondolewe mara moja, wapatikane wapya ili wananchi waweze kupata maji. Na kuhusu swala la kufanya mimi ziara katika jimbo la Mbulu, nipo tayari. Baada ya bunge tunaweza tukaongozana pamoja kwenda kuzungumza na wananchi wa Mbulu. Asante sana.